My name is Ilse Boshoff. I'm the Regional Director of KNAUF East Africa. We are a strategic investor in Tanzania, and sustainability and growth for the future is quite critical to KNAUF. So we have donated 60 million T-shilling in classrooms, desks and toilets, because this is the future of our country as well as our business. So it's very important for us to enable the future engineers, and therefore these donations is critical and will continue for KNAUF, that we build the country, the capacity of our students, because I would like in the future to recruit people working at KNAUF from these schools where we do donate toilets, desks and classrooms to. That's our future. So this is also not the first donation for this year that KNAUF has made. We have done the same investment in Kilwa, where we have our mining operations. We have also supported the community with boreholes, and we will continue to drive corporate social investments in the areas of our operation.
Naitwa Rose Mero, ni meneja wa rasilimali watu wa KNAUF. Tumefika hapa shule ya Mwanambaya kwa ajili ya kukabidhi mradi ambapo kampuni ya KNAUF imetoa kiasi cha milioni 60 kwa ajili ya kuwekeza kwenye elimu kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili ya future ya watoto wa Tanzania, na tumetoa madawati, tumejenga choo chenye matundu 10, lakini vile vile tumemalizia darasa na kufanya finishing kwenye darasa katika shule ya Kisemvule Primary School. Lakini vile vile tumefanya mradi mwingine eneo la Kilwa ambako tuna machimbo yetu ya madini ambapo tumejenga kisima, tumegawa madawati pia katika shule ya Makangaga, lakini vile vile tumegawa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike pedi au taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike katika shule ya Makangaga.
Kwa majina naitwa Mwalimu Enzi Tamba, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwanambaya. Ningependa kusema kwamba tunashukuru uongozi mzima wa kampuni ya KNAUF. Ningependa kushukuru kwa uongozi mzima wa uongozi wa KNAUF na mkurugenzi wa KNAUF kwa kuweza kutupa msaada huu wa madawati 150 na vyoo na matundu ya vyoo 9. Kwenye madawati, huu mradi umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwani umeweza kuokoa watoto 150 wanakaa juu ya madawati. Kwa kusema hivyo, maana darasa la kwanza na la pili wote wanakaa juu ya madawati. Vile vile kwenye matundu ya vyoo watoto tumeweza kuhudumia wasichana 190 ambao wanaweza kutumia haya matundu ya vyoo. Na vile vile tumepata chumba kimoja cha kujistiri watoto na tundu moja la choo kwa ajili ya mtoto mlemavu. Tuna mtoto mlemavu hapa ambaye hawezi kukaa chini, lakini KNAUF wameweza kuliona hilo, maanake sasa hivi tumepata choo ambacho mtoto wa mlemavu anaweza kukitumia iko choo. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zangu za dhati. Vile vile ningependa kuwaomba kwamba waendelee kutusaidia, na tulikuwa tunaomba kwamba manake wasituache, waendelee. Sisi bado ni wahitaji, tuna mapungufu makubwa ya madarasa, tuna mapungufu makubwa ya ofisi za walimu na thamani za walimu, nyumba za walimu. Vile vile bado matundu ya vyoo bado tunawahitaji, na vile vile tuna uhitaji wa maji. Maji hapa kwetu panakuwa na changamoto sana ya maji. Maji tunayotumia ni machache ya mradi wa DAWASA, na tunakuwa tunashindwa muda mwingine kuweza kumudu gharama za DAWASA. Hivyo tuna shida kubwa ya maji, ya utumiaji wa maji kwenye vyoo na matumizi mengine ya shule.
Kwa jina naitwa Shizia Mwaweza. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumwakilisha afisa elimu kata. Kutokana na msaada tuliopata kutoka KNAUF. Kwanza kabisa kulikuwa na tatizo kubwa la utoro wa wanafunzi kwa kuwa tulikuwa hatuna msaada wa vyoo, tulikuwa tuna upungufu wa vyoo, lakini pia tulikuwa hatuna madawati ya kutosha. Kwa wanafunzi wengi walikuwa hawaji shule kulingana na changamoto hii ambayo ilikuwepo. Lakini tangu tumepewa msaada wa madawati na tangu tumepata vyoo, ongezeko la wanafunzi limekuwa kubwa, ni asilimia 90 mpaka 95 kwa mia, ambapo mwanzo walikuwa wanatoroka wanafunzi utakuta nusu ya darasa hawapo.
Kwa hilo limekuwa ni chachu ya kusukuma maendeleo ya wanafunzi kwa ajili ya kujifunza na kusoma. Lakini jambo la pili, wanafunzi wengi walikuwa wanakaa chini, kwa ufanisi katika kujifunza ulikuwa ni mdogo. Lakini sasa hivi wanakaa kwenye madawati, wanaandika vizuri, mwitikio wa kusoma upo. Kwa hilo pia limekuwa ni faida kwetu sisi kwa upande wa wanafunzi wetu. Jambo lingine ambalo ni manufaa kwetu, hata walimu pia walikuwa wanafundisha kwenye mazingira magumu. Kumfundisha mtoto akiwa anaandikia chini ilikuwa ni changamoto. Lakini tangu tumepata madawati, pia mwalimu imekuwa ni rahisi kwake kwa ajili ya kuwasilisha elimu kwa mtoto anayenufaika na haya madawati. Labda rai yangu kwangu, ninyi kama kampuni, tungewaomba kwamba hii lisiishie hapa tu, kwa kuwa bado tuna changamoto nyingi ambazo zinaikabili shule. Vyoo vimechimbwa, matundu yale pale, lakini bado hayatoshelezi. Kwa hiyo mtapopata fursa nyingine ya kutusaidia, bado msisite kufanya hivyo. Lakini hata madawati pia bado hayatoshelezi, japo yameokoa wimbi kubwa la wanafunzi wasiopungua 450. Kwa hiyo kwa kuwa shule na wanafunzi wengi, bado inahitaji furniture zingine au madawati mengine.
Kwa majina naitwa Mwalimu Aisha Suleiman Lusasi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kisemvule iliyopo kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Kisemvule. Shule hii kimsingi ina watoto 4267, wakiwepo 2223 wasichana na 2030 wavulana. Tunawashukuru sana kimsingi kampuni ya KNAUF kwa sababu wamekuja kutukarabatia darasa ambalo darasa hili tulikuwa tuna malengo wakae watoto ambao ni walemavu ambao walikuwa wanasomea katika ofisi za walimu. Walikuwa wanashindwa kulitumia darasa lile kutokana na kwamba ilikuwa ni darasa chakavu. Lakini baada ya kuja wao wamekuja kulikarabati. Kwa kweli tunawashukuru kwa sababu watoto wale wamepata sehemu nzuri ya kusomea na wao wanajisikia kwamba wanajaliwa na wako sehemu nzuri. Lakini pia KNAUF wameweza kutusaidia madawati 150 ambayo kimsingi yanaweza kukaliwa na watoto kama 450. Kwa kweli kwetu sisi ni faida kubwa sana. Tuna mapungufu makubwa ya madawati, lakini KNAUF wametusaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kupunguza lile gepo ambalo sisi tunalo. Tunawashukuru sana kwa kweli na tunawatakia kila la heri katika majukumu yao ya kila siku, uongozi mzima. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini nisiishie hapo, niendelee kuzungumza kwamba inapopatikana fursa nyingine, tunaomba kampuni hii isitusahau kwa sababu bado ni wahitaji, hasa katika samani za shule, kwa maana ya viti na meza za walimu. Walimu wako 34, lakini viti na meza tulivyonavyo sisi ni 12 tu. Kwa hiyo tunaona kwamba walimu nao pia bado ni changamoto, wanatumia madawati ya wanafunzi wakati wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana kampuni iweze kutufikiria, kutupatia viti pamoja na meza za walimu. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Veronica Silas Kinyemi, ni katibu tawala wa wilaya ya Mkuranga. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru sana kampuni ya KNAUF kwa jitihada zao za kuunga mkono jitihada za maendeleo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea msaada huu wa madawati 150 kwa shule hii ya Mwanambaya, lakini vile vile madawati mengine 150 kwa shule ya Kisemvule, jumla madawati 300. Aidha pia ninawashukuru sana kwa msaada wao wa matundu ya vyoo. Huu ni mfano mzuri kwa sababu wameunga mkono jitihada za maendeleo katika swala zima la elimu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na nitoe rai kwa wawekezaji wengine kuiga mfano mzuri wanaofanya kampuni hii ya KNAUF, kwa sababu maendeleo ya nchi hii yataletwa kwa ushirikiano, ikiwa ni pamoja na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri wa kuigwa. Hongereni sana KNAUF na tuendelee kushirikiana. Asanteni sana. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii adhimu kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uwezo wake na neema zake alizotujalia kutuwezesha sisi kuwa salama asubuhi hii katika shule hii ya msingi ya Mwanambaya, maalum kwa ajili ya tukio muhimu na adhimu la kupokea CSR au mchango wa maendeleo kutoka kwenye kampuni yetu ya KNAUF. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 uongozi mzima wa KNAUF Kwa namna ambavyo mmeguswa na mmeamua kuunga mkono jitihada za serikali yetu inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu za kusapoti katika swala zima la maendeleo ya elimu. Mmetuunga mkono katika kuboresha miundombinu ya elimu. Sisi kama serikali, kwa maana tunamshukuru pia sana rais wetu, mama yetu mpendwa, kwa mwaka huu wa fedha 21/22 tumefanikiwa kupata zaidi ya shilingi bilioni 300, bilioni 3, zaidi ya bilioni 3 tumepata sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, na tumefanikiwa kujenga madarasa 30 ya shule za msingi na madarasa 116 ya sekondari, na pia tumejenga mabweni. Hii ni kuona jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu anatuthamini na anajali mchango mzima wa swala zima la maendeleo ya elimu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee na nyinyi nawashukuru kwa sababu mmeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu. Rais ameonyesha njia kwa kiasi kikubwa sana, ametupa madarasa kwetu na mabweni. Lakini na ninyi kama kampuni mmeona kuna haja ya kuunga mkono kwa kutupa matundu ya vyoo, lakini pia madawati 300. Tunawashukuru sana kama serikali. Tunawashukuru sana moja kwa moja kwamba mtoe kiasi kadhaa au mchango wa kiasi kadhaa. Lakini mmeguswa, mngeweza mkasema labda tunapeleka kwenye afya au barabara, lakini mliona kwamba kwa kuwekeza katika elimu mtamkomboa mtoto wa Mkuranga. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Kwa niaba ya uongozi wa wilaya ya Mkuranga ninasema asanteni sana kwa ushirikiano wenu huo. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kusema yafuatayo kwa uongozi wa shule. Wenzetu KNAUF wameonyesha kutoa kile kidogo walichonacho kwa ajili ya kusapoti jitihada za maendeleo kwa wilaya yetu ya Mkuranga. Basi nichukue nafasi hii kuwataka walimu, wanafunzi na jumuiya hii ya shule ya Mwanambaya na Kisemvule kuzitunza hii miundombinu ambayo tumewekewa na wenzetu. Haya madawati si haba, madawati 300 yameingia katika madarasa tumesema mangapi? Kwa hii shule pekee yake madarasa 4 na shule ya Kisemvule 4, kwa hiyo jumla madarasa 8, si haba. Kwa hiyo ninyi kama jumuiya ya shule hii ya Kisemvule na Mwanambaya tujitahidi sana kutunza ili lile lengo lililokuwa limekusudiwa na wenzetu, lakini pia na serikali yetu likapate kufanya nini? Kutimia. Lakini pia ni rai yangu sasa kwa watoto, wanafunzi, kupitia mchango huu wenzetu ambao wameonyesha hii support yao, basi hebu tukajitume nao watoto nao wanafunzi wasome kwa bidii ili lile lengo la kuboresha elimu likapate kufanya nini? Na imani haya madawati yatapunguza kwa kiasi kikubwa sana utoro, kwa sababu mazingira ya kujifunzia yamefanya nini? Yamekwenda kuboreshwa. Kwa hiyo niwaombe sana na niwatake watoto wangu wote wa shule ya Mwanambaya na shule ya Kisemvule, hebu tulipe fadhila hizi kwa kujituma. Kwa kujituma kwa bidii, kusoma kwa bidii na kuweza kufaulu, ili kesho na kesho kutwa, alisema mkurugenzi, tukawe mainjinia, wakawe mainjinia wa kampuni ya KNAUF. Niwatake sana pia wazazi na walezi. Wenzetu KNAUF wameonyesha njia. KNAUF mwekezaji ni kutoka nje, lakini ameguswa na watoto wetu, ameguswa na maendeleo ya watoto wetu, maendeleo ya wilaya yetu. Na sisi kama wazazi, ni jukumu letu sisi kama wazazi sasa kuwahimiza watoto ili waweze kuja shuleni. Wazazi, ni jukumu lako wewe. Wazazi wengi tumepoteza mwelekeo. Tumepoteza mwelekeo. Yaani unataka tu mtoto aondoke asubuhi aende shuleni. Hujui yuko shuleni, amekwenda, amefika shuleni, amesoma. Hata daftari la mtoto hukagui. Unategemea nini? Hata kama tungeboresha miundombinu kwa kiasi gani, kama hakuna jitihada ambazo zinafanywa kwa kushirikiana, wazazi, walezi, mwanafunzi na mwalimu na wadau, hatuwezi kufika mbele katika masuala mazima ya elimu. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwamba kupitia chachu hii ambayo wenzetu wameionyesha kwetu, hebu kila mmoja kwa nafasi yake akatimize wajibu wake. Mzazi, timiza wajibu wako. Mwanafunzi, timiza wajibu wako. Mlezi, timiza wajibu wako. Sisi serikali nasi tunatimiza wajibu wetu, lakini pia wadau mbalimbali wa maendeleo tushirikiane kutimiza wajibu wetu kwa ajili ya maendeleo ya elimu kwa wilaya ya Mkuranga. Mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza. Mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza.
Kama tunasema mtoto wa Mkuranga elimu kwanza, na tukamaanishe hivyo, kila mmoja kwa kutimiza wajibu wake, na hakika tukitimiza wajibu wetu, wilaya yetu ya Mkuranga itakuwa kinara cha maendeleo ya elimu. Nichukue nafasi hii pia sasa.
Thank you so much. Thank you. You want to keep the chicken?
Jamani, asanteni sana.
Thank you.
Asante sana.
Thank you so much.